Asifiwe mtazamaji wa Gospel Kitaa ambaye umekuwa na mimi tangu siku ya jana na leo ni siku ya pili ya kongamano letu ambalo linaendelea hapa. Leo tu ni katika mwendelezo wa siku ya jana kwamba ibada imeanza siku ya jana, lakini pia leo imekuwepo, lakini kama kawaida ni kwamba tulivyosema tunahitimisha siku ya kesho. Ni kweli kwamba hayawi sasa yamekuwa. Kesho ndio siku ya mwisho, lakini pia tuko na tunaendelea na yule mwimbaji wa nyimbo za Injili Neema Mwamwaja ambaye wengi mmekuwa mkimfuatilia YouTube, wengi mmekuwa mkimfuatilia kwenye mitandao tofauti tofauti, na amekuwa akifanya vizuri nje ya ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Ni kwamba leo nataka tupe mwendelezo wa kile kilichofanyika siku ya jana. Neema Mwamwaja, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mmoja wa watu ambao wamepata kuhudhuria kwenye kongamano la urejesho, kongamano la urejesho ambalo limeandaliwa na Umoja wa Makanisa hapa mkoani Mbeya. Leo ni siku ya pili. Unawaambia nini watu wako kwamba Mungu amekuhudumia kwa namna gani? Mungu ameonekana juu yako kwa namna gani? Na unawaahidi nini ikiwa kesho ni siku ya mwisho? Nini ambacho unawaambia watu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa kongamano hili linaloendelea toka jana na leo tuko siku ya pili. Kwa kweli nimemwona Mungu kwa namna ya tofauti. Nimemwona Mungu kwa namna ya tofauti kwa maana kwamba tunaendelea kupata vitu vingine tofauti. Ni kwamba sisi ni waimbaji, lakini pia Mungu anatutaka kututengeneza tuwe vyombo vizuri zaidi ili tuweze kufanya kazi yake.
Okay, kesho ni siku ya mwisho, unawaambia nini watu?
Kesho ni siku ya mwisho. Nadhani kwamba wanasema siku, yani anasema nini? Upako ule wa mwisho ni mkubwa kuliko ule wa mwanzo, si ndio? Kwa nadhani kwamba kesho kuna vitu vikubwa sana ambavyo Mungu atatuhudumia. Hasa mimi. Nadhani Mungu atanihudumia, sitarudi Iringa kama nilivyokuwa. Kwamba upako nitakaotoka nao huku jijini Mbeya, nadhani nitarudi na kitu kikubwa sana.
Neno moja kwa Pastor.